Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Katika msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan kuna mechi zinazoendelea za kirafiki kati ya Kings Music na Bad Nation. Kwa lugha nyepesi ni kuambie kati ya Team Kiba na Team Marioo wanacheza hizi mechi, japokuwa wengi hawajazistukia hizi mechi za ALIKIBA na Marioo ambazo zinachezwa kwa siku tofauti tofauti. Lakini hivi karibuni ilichezwa moja ya mechi kubwa kati ya Bad Nation na Kings Music, na Kings Music waliibuka washindi wa mechi hiyo, ambapo Kings Music walishinda goli 10-6, na maana ALIKIBA aliibuka mshindi wa goli 10 dhidi ya Bad Nation, dhidi ya Marioo ambaye alijipatia mabao 6 pekee. Hizi mechi ni mechi ambazo kama unavyojua ALIKIBA ni mwanamuziki wa Bongo Flava na Marioo pia ni mwanamuziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo kila mmoja anakuja na ndugu zake, ikiwemo kama upande wa ALIKIBA anakuja na wadogo zake akina Abu, akina Chiko, Alchama, Chaneno na wasanii wake kama unavyojua pale kuna Tommy Flavour, Abdukiba, Keituga. Lakini pia ALIKIBA anakuja na wengine kama Denzel Trainer, official trainer wake. Kwa hiyo ni short ni kwamba ile crew ya Kings Music ndo wanahusika katika mechi hizi ambazo ni mechi za kirafiki. Kwa upande wa Marioo anakuja na watu wake kama unavyojua, watu wa karibu wa Marioo, Haba Process, akina Chino Kid na crew nzima ile ya dancing ya Chino wanakuja na wanaingia uwanjani wanafanya kwao. Na nimekuambia tayari matokeo ya mechi yao ya kwanza ambayo Kings Music walikuwa washindi wa mabao 10 dhidi ya 6 ambayo yalifungwa na Bad Nation. Sasa jana walikuwa na mechi nyingine tena, friendly match tena ya Bad Nation na Kings Music, na hii iliwakutanisha ALIKIBA na crew yake pamoja na crew ya Marioo, ambayo Marioo kwa mara hii alikuja kitofauti sana. Kubwa ambalo limesababisha tushare hii video ya kuonesha mechi ya ALIKIBA na Marioo ni kwamba katika mechi ambayo ilipigwa siku ya usiku wa kuamkia leo, ilimuonesha moja kati ya family wa WCB akiwemo ndani ya mchezo huo. Na si family tu wa WCB bali ni ndugu wa damu wa Star Diamond Platnumz. Na si mwingine namzungumzia kaka wa Diamond, Ricardo Momo. Kama unavyojua Ricardo Momo ni kaka wa damu kabisa wa Diamond Platnumz, na yeye ni moja kati ya wachezaji ambao walihusika kwenye mechi hii akiwa kwenye upande wa Team Bad Nation. Naomba uweze kutazama vizuri video, utamwona Ricardo Momo ni huyo hapo ambaye ana mpira mguuni kwake, anajaribu kutafuta tobo la kwenda kwenye magoli ya Kings Music ili wakafunge, na ALIKIBA alikuja akamfuata, alafu baada ya kumfuata kumuona kidogo Ricardo yuko race, akaamua ku break up and then Ricardo akaendelea. Kama nadhani unaitazama vizuri hii video utakuwa umeona hivyo. Sasa hii inaleta kidogo furaha kwa watu baadhi ambao labda wanapenda kumuona ALIKIBA na Diamond wakitengeneza kama undugu fulani vya ushikaji kwa upande mmoja ama mwingine. Kwa kuwa kama tumemuona kaka yake Ricardo Momo ambaye pia ni mtangazaji wa Wasafi yuko ndani ya mechi ya kirafiki ya Bad Nation na Kings Music, si jambo la kushangaza sana endapo tutamuona pia kwenye Team Kiba na Team Samata. Yawezekana kwa kuwa hii ni mechi, hii friendly mechi ya Bad Nation na Kings Music ni mechi ya kawaida sana, ila mechi kubwa ambayo kila mwaka mashabiki wanaitazama kwa jicho lingine ni ile mechi ya ALIKIBA na Samata. So labda tutaona baadhi ya family wa WCB Wasafi wakihusika katika mechi hiyo ya ALIKIBA na Samata. Siko sure, lakini kitu ambacho kwa kuwa tumeona wameanza kutengeneza chemistry ya kimpira namna hii kwenye friendly match, yawezekana ndo ikawa nafasi pia ya kuwaona pamoja katika mechi hiyo kubwa ya hisani. So nadhani tusubiri tuone kitakachojiri katika Samakiba Foundation. ALIKIBA tayari ameanza kutiza about hili jambo, kwa kuwa ukiangalia page yao official ya Nifuate tayari wameanza kuzungumzia mechi hii kwa mwaka 2023. So tusubiri tuone nani na nani watahusika katika team Kiba au Kings Music na nani watahusika kwenye team Samata. Kubwa, subscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.